Mimi kwa jina naitwa Joram Samuel. Tumekuwa na mashindano ya watoto katika huduma ya mtoto. Huduma ya mtoto inayoendeshwa na makanisa mbalimbali ya Kiinjili, Kipentekoste na kila aina ya makanisa katika taifa letu la Tanzania, hususani kwa kanda yetu ya Ziwa hapa Mwanza. Tumekuwa na kanda yetu ambayo tunaita cluster. Tumeanza mashindano hayo mwezi wa 5 tukiwa tunatafuta ni nani ataibuka kidedea, ni nani atakuwa mshindi, hasa katika vipaji vya mipira, mipira ya miguu, mipira ya pete, kuna volleyball, kuna kukimbia. Hayo yote sasa kesho ndo tunahitimisha kutafuta ni nani atakayekuwa ni mshindi. Kwa nini nimesema hivyo? Mashindano haya tumeyaandaa kwa nguvu zote, ambapo washiriki wote watakuwepo, watoto, wazazi, wachungaji. Ni kwa sababu tumesema huduma hizi ziko ndani ya makanisa pamoja na wadau wengine wengi ambao watakuwepo kuweza kujishuhudia kwa macho yao ni nini kinaendelea. Sasa mimi nayo fupi tu na kualika sana uje uangalie na utazame vipaji ambavyo Mungu amewajalia watoto kuwa navyo. Hakika utapata kitu kizuri sana ambacho kitakuwa ni funzo kwako, hata kwa mtoto wako na watu wanaokuzunguka wanaohitaji msaada wa kuendeleza vipaji vyao. Ndugu mtazamaji, tunakukaribisha sana uweze kufika na uweze kujionea. Mashindano haya yatafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo yataanza saa 2 asubuhi mpaka saa 9. Na haya yote ni watoto wote waliosajiliwa wa Compassion, ndio maana tunaita huduma ya mtoto, na inashirikiana na makanisa yote kama nilivyosema awali, makanisa yote ikiwemo EAGT, Anglican, yote ambayo ni ya kiinjili. Na pia mashindano haya yameandaliwa na kamati kuu ya waheshimiwa ambao na waheshimu sana na wakubali sana, mpaka mwishowe yameweza kufanikiwa, tukiwa na dada yangu Leticia ambaye ndo amekuwa mdau wangu mzuri sana, bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho. Na tuna mwenyekiti ambao tunamuita the top boss, tunamuita Brother Tabiri, ndo mwezeshaji, mshika yote, ana kila kitu. Na pia tuna brother wangu, brother wa miwani, brother Isaya, mzee wa kazi, namkubali sana. Hao wote wamekuwa wadau wangu wazito. Na mwenyekiti sasa wa kanda yote tunaita cluster. Maana ya neno cluster walilitoa kwenye baadhi ya vitu vinavyokuwa kwa vilivyozaliana kwa wingi sehemu moja, ndo wakaita cluster kwa sababu vinafanana. Huyu ndo sasa top wetu wa cluster. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuwa amekuwa nasi pamoja mwanzo mpaka mwisho, na karibu sana, hamna kiingilio CCM Kirumba, ni miguu yako tu utafika.